Mkoani Mwanza ambako mtu mmoja amekufa na wengine wanane wameokolewa baada ya kufukiwa na kifusi katika machimbo ya dhahabu ya Shilalo yaliyopo kwenye kata ya Inonelwa wilayani Misungwi. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Jumanne Muliro amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa vikosi vya uokoaji vinamtafuta mtu mwingine ambaye anadhaniwa bado amenasa katika kifusi hicho. Mwandishi wetu Ngarayai Kimosa amezungumza na kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Jumanne Muliro kwa njia ya simu.
Kwanza ni kweli taarifa hiyo ipo kwa maana ya tarehe 9 mwezi wa 9 majira ya kama saa 7 za usiku, eneo moja linajulikana kama Shilalo, lipo katika tarafa ya Inonelwa, ni wilaya ya Misungwi hii. Wachimbaji wadogo wadogo wa machimbo haya ya dhahabu waliingia kwenye maeneo ambayo yanajulikana kwa namba. Lipo shimo moja linaitwa namba 50 na lingine linaitwa namba 47. Hili shimo namba 50 linamilikiwa na mtu anayejulikana kama Deogratius Lushanga, na hili namba 47 linamilikiwa na mtu anayejulikana kwa jina la Peter Charles. Na baada ya kuingia gema liliporomoka. Huu ni udongo ambao unakuwa umeshikana, likaporomoka na kufukia ile njia ambayo wanapitia pale. Lakini baada ya heka heka za hapa na pale na taarifa kufika kwenye vyombo vya usalama na wadau wengine wa uokoaji, basi watu 8 waliweza kuokolewa na wawili walikuwa bado hawajaokolewa, lakini mmoja jana alipatikana akiwa amefariki, aliyejulikana kwa jina la Ndaki Juma. Na huyu ambaye jitihada zilikuwa zinafanyika kumwokoa alijulikana kwa jina la Werema. Werema. Kwa hiyo taarifa kwa kifupi ipo namna hiyo.
Naam, kamanda, chanzo cha kuporomoka kwa eneo hilo ni nini?
Kimsingi zinakuwepo sababu nyingi mbalimbali, lakini kwa sababu shauri hili bado linachunguzwa, tunachunguza kwa kushirikiana na wadau wengine wa masuala ya kiusalama, zikiwemo idara zinazohusika na masuala ya uchimbaji wa madini. Kwa hiyo sababu hasa ya kusema ndiyo chanzo inakuwa siwezi kuisema, lakini kwa kifupi tu hakuna ubishi kwamba gema katika ule mfumo wa kupita ambapo wanachimba njia liliweza kukatika na hivyo kuweza kuanzisha hiyo tafrani ya kuweza kuporomoka kwa udongo.
Na jitihada za kumpata huyo mwingine mpaka hivi sasa imefikia wapi?
Jitihada zinaenda vizuri na tunaona kwamba upo uwezekano wa kuweza kuona kwamba anapatikana.
Majeruhi ambao wameokolewa wanaendeleaje hivi sasa?
Majeruhi wanaendelea vizuri. Walikuwepo wataalamu wa tiba wa ile huduma ya kwanza first aid, lakini pia walipelekwa kwenye hospitali ya wilaya ya Misungwi, na kwa ujumla wako katika hali nzuri, kwa maana wanaendelea vizuri.
Na hali ya usalama kwa wachimbaji wadogo wa madini katika eneo hilo likoje?
Usalama uko vizuri, upo mfumo wa kuhakikisha kwamba masuala ya kiusalama yanakuwa vizuri, ukiacha hili tatizo ambalo limejitokeza, lakini bado hatuna mashauri mengine ya kijinai ambayo ni makubwa katika eneo hili la kuweza kusababisha kuwepo na hali ya kutokuwa na utulivu.
Ni kamanda wa polisi mkoani Mwanza Jumanne Muliro kama alivyozungumza na Ngarayai Ole Kimosa kuhusu tukio hilo ambapo mchimbaji mmoja amekufa, wengine wanane wamekwisha patikana, lakini jitihada zinaendelea ili kumtafuta mmoja ambaye bado hajapatikana mpaka hivi sasa. Nyumba tatu na jengo moja la biashara vimeteketea kwa moto katika kata ya Mnazi Mmoja manispaa ya Lindi baada ya cheche za moto kurukia paa la jengo la biashara na kushindikana kuzima. Mashuhuda wa ajali hiyo wanasema moto Ulianzia katika dampo baada ya taka kuchomwa, lakini saa chache baadaye upepo mkali ulipeperusha cheche za moto hadi katika jengo la makuti lililokuwa likitumika kwa biashara ya vinywaji. Taarifa ya Sheri Chilewa kutoka Lindi inafafanua zaidi.
Ilikuwa siku ya usafi. Tulishirikiana kufanya usafi, huko chini kuna dampo. Lakini moto ulikwenda vizuri, lakini baadaye ulitokea upepo kama ulivyoona sasa hivi hali ya hewa. Ule moto unaona baada ya kuungua ndio unaona cheche zilibakia huko chini. Kaendelea kuunguza na zile zile ndio zilizosababisha kuibua moto kule, cheche za moto zikaingia kwenye huo mdoli.
Tukaona moto umeruka ile umefikia kwenye eneo lile la yule mti unawaka. Kwa hiyo mimi ikabidi nikimbie sasa nije huku kuja wahi tu ili tuzime. Nimepanda kwenye ule mti, ule tawi ikakatika. Kaje nikapanda kwenye makuti yakana yale makuti. Ikabidi nije sasa nivunje huko geti niingie kutoa vile vitu vya ndani. Ni wakati natoa vitu vya ndani huko watu wengine wanagombana kukimbilia mambo ya pesa, si unajua kwenye account.
Wanagombana.
Yaani wanashindana ili wakimbilie kwenye masuala ya nini? Huku sio kwenye hela.
Katika makutano ya barabara za Lindi, Masasi, Mtwara, kilomita 25 kutoka mjini Lindi, moto umeteketeza nyumba mbili ikiwamo baa iitwayo Sakina. Mmiliki wa baa hiyo hakuwepo wakati moto ulipozuka.
Wakati niko Lindi kule ndo nikapigiwa simu kwamba baa yako inaungua au, lakini kwa maelezo ya mashuhuda kwamba walipokuwa wanachoma huko dampo, kwa hiyo moto ulipokuwa unaunguza huku zikarukia cheche juu ya mduli, ndio mduli ukaanza kuungua.
Moto huo pia umeteketeza kabisa nyumba iliyokuwa imepakana na baa hiyo, ambapo hapo napo hakuna kilichookolewa.
Moto ulitokea juu. Ndani hakuna tulichokoa hata kitu kimoja. Kulikuwepo na vitanda, kulikuwepo na mpunga na kulikuwepo na gunia mbili za mahindi na hela 200,000. Hakikutoka hata kitu na kikali cha benki nacho kimeenda.
Mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi aliyetembelea eneo hilo akifuatana na mkuu wa wilaya ya Lindi Shaibu Ndemanga amewataka wananchi kutoa taarifa haraka mara tu majanga yanapotokea.
Majanga yanapotokea ni vizuri kutoa taarifa mapema zaidi. Moto ukitokea popote, mkichelewa kutoa taarifa fire, kutoka Lindi mpaka hapa, mpaka watu wakusanyane waje wachukue gari waje hapa, haiwezi kuwa chini ya nusu saa, haiwezekani. Sasa nusu saa kwa moto ni kubwa sana, hakuna ambacho tunaweza tukaokoa. Kwa hiyo niombe sana taarifa zitolewe mapema, lakini tuchukue tahadhari zote kama nilivyosema, zinazoweza zikatukinga na majanga kama haya.
Aidha, amewataka wananchi kuacha tabia ya kukimbilia kuiba, badala yake wawe waungwana kwa kuwasaidia wanaoathirika na kadhia husika.
Tusikimbilie kuiba, tuwaonee huruma ambao wamepatwa na mkasa huo, tuwasaidie. Tumekuwa na utamaduni mbaya kwenye majanga yote ya moto. Watu wamepata ajali ya gari, baada ya kuokoa watu wanaiba. Moto umetokea, mnaona janga litokea Morogoro. Baadhi ya watu waliopoteza maisha ni wale ambao walikuwa wanakimbia kwenda kuchukua mafuta pale, ingawa wengine walikumbwa ambao hawakuhusika. Sasa hapa moto unatokea, badala ya kuokoa vilivyopo watu wanakimbilia waibe.
Amewaagiza viongozi wa halmashauri za wilaya ya Lindi kuchimba maeneo ya kutupa taka na kuzifukia baada ya muda fulani kuliko kuchoma moto ovyo.
Maeneo jirani mkachimba shimo la kuzika hizo takataka, na likijaa mnafukia. Ndio utaratibu. Unachimba hili likijaa unaliacha kama miezi 6 au mwaka mmoja, unaweza ukaja kufukua tena jingine likijaa mkatumia lile. Kwa hili kwa miji yote inayokuwa.
Kutoka halmashauri.